Mamlaka nchini Urusi zinadai kwamba wanakaribia malengo yao ya operesheni maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine, huku jeshi la nchi ya Ukraine likikabiliwa na uwezekano wa kuanguka. Mkurugenzi wa idara ya ujasusi wa kigeni wa Urusi SVR Sergei Naryshkin amesema kwamba wakati huu uwezekano mkubwa wa kuiangusha serikali ya Ukraine ni mkubwa sana. Hali ya mstari wa mbele sio kwa upande wa Kiev. Tunashikilia mpango huo katika maeneo yote na tunakaribia kufikia malengo yetu, wakati vikosi vya kijeshi vya Ukraine vinakaribia kuanguka na utawala wa Zelensky kupoteza uhalali wake pamoja na uwezo wa kufanya makubaliano, alisema katika mahojiano na jarida la Scout. Kulingana na Naryshkin, majaribio yote ya kuunda kutokuwa na utulivu nchini Urusi yameshindwa. Watu wanaelewa kuwa hatupigani dhidi ya utawala wa Kiev, lakini dhidi ya magharibi ya pamoja. Na uhuru wetu pia uko hatarini katika mapambano haya, mkuu huyo wa ujasusi wa kigeni alibainisha. Hata hivyo, kilichomshtua mwandishi ni kwamba je, mpango huo wa kumwangusha rais aliyeko madarakani utawezekana vipi? Lakini kwa mujibu wa Naryshkin, anasema kwamba mipango tayari imeshasukwa na Urusi na tayari kila kitu kipo sawa, kilichobaki ni kutekeleza malengo na siku si nyingi utawala wa Zelensky utaanguka. Lengo la kimkakati la nchi za magharibi katika mzozo wa Ukraine lilikuwa wazi kabisa: kutuwekea vita vya ugomvi ili kugawanya jamii ya Urusi na kuunda mazingira ya mapinduzi ya rangi. Mara nyingi tu hakuna wa Ukraine waliobaki mataifa ya Baltic, wazungu wa mashariki na baadaye Wajerumani watalazimika kujiunga na vita dhidi ya Urusi ambayo inatisha. Naryshkin alibainisha mamlaka tayari yana teknolojia wanazohitaji ili kuwachanganya watu wa kawaida na kuweka shinikizo kwa wasomi wa ndani. Mkurugenzi huyo wa SVR, kwa maana ya ujasusi wa mambo ya nje, alisisitiza kwamba kuongezeka zaidi kwa mvutano hakutashindwa tu kumaliza rasilimali za Urusi, ambayo ni nini Washington na London wanalenga, lakini italeta magharibi karibu na kushindwa kwake. Licha ya vikwazo na wizi wa mali zetu kuu, uchumi wa Urusi unakuwa na juhudi za kubadilisha bidhaa kutoka nje zinaendelea kwa kasi ya juu sana, haswa katika sekta ya teknolojia, aliona Bwana Naryshkin. Anasema kwamba njia mpya za vifaa zinaibuka na uhusiano wetu wa kiuchumi na nchi zisizo za magharibi haswa katika Eurasia ni kubwa na inaimarika, Naryshkin amehitimisha. Mtazamaji wa The World News, mipango ya Urusi wakati huu ni kuondoa utawala wa Volodymyr Zelensky, lakini pia kuhakikisha kabla ya Januari kumaliza operesheni maalum ya kijeshi kama ambavyo imeelezwa na mkurugenzi wa ujasusi wa nje Bwana Naryshkin, ambaye amesema kwamba mpango wa Urusi tayari umeshakamilika na siku zijazo tutarajie makubwa ambayo Urusi itayafanya huko nchini Ukraine. Basi endelea kuwa nasi, tutakuwa tukikujuza nini ambacho ujasusi umeeleza na utekelezaji wake utakuwaje, ni kabla ya kumalizika kwa mwaka 2024 au mambo yatakuwaje. Endelea kuwa nasi kupitia hapa hapa The World News. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein.